Tuendelee hapo uliposema kwamba dada yako alipofika pale hospitalini Na alifika fikaje na alijuaje kama uko hospitali pale Sinza?
Kwa sababu alikuwa anajua nilipoandikiwa. Maana ukiendaga kliniki, kipindi unaanza kliniki wanakuandikia sehemu utakapojifungulia, waona kuna pajua, unajua siku ukishikwa tu unajua naenda wapi. Kwa hiyo alikuwa anapajua, na nilivyofika kule ndani, labda kitu ambacho namshukuru Mungu, walinidai labda hela, waliniambia inabidi utoe 30,000. Nikamwambia mimi sina hata 100, walinielewa.
Simu ilikuwa ya nini?
Waliniambia kuna vifaa ambavyo havipo, inabidi viongezewe. Ehe, kwa kuja kutoa kule inabidi wanunue. Nikamwambia mimi sina hata hela, labda nyinyi mtaamua kunisaidia kama nyinyi, ila kwa hapa sina hela.
Dada alivyokuja
Alivyofika pale akauliza sijui kuna mtu fulani yuko hapa na hapa, ndo akaja wakaniita kule. Walivyoniita walituma mlinzi, ndo alikuja kuniita. Alivyoniita nikateremka chini nikamkuta.
Na mtu ambaye labda alikuwa anakupa msaada kabla dada yako kufika, hali ilikuwaje kwanza kuhusiana na wewe?
Ni mlinzi ndo alinisaidia kwa sababu alininunulia chakula.
Mlinzi wewe ulionana naye wapi wakati ulikuwa uko leba?
Mlinzi ndo anafikisha taarifa. Ehe, anakuja kule juu kwa sababu mimi alivyokuja wanakuja pale wanaulizia madokta, una chakula au una ndugu yako, kwa sababu kule juu huruhusiwi kuingia na simu. Kwa hiyo mimi niliwaambia, niliwadanganya, si kama niliwadanganya, nikamwambia kuna mtu naenda kuwasiliana nao kwa sababu namba nimeziacha kwa mlinzi na simu. Nilivyoteremka nikakaa nafikiria, ndo mlinzi akaja akaniuliza unawaza nini? Nikamwambia hapa nilipo sina hata hela ya kula na nimejifungua, njaa inaniuma. Alininunulia kontena la mtori akanipandishia kule juu akaniletea. Niseme huyo ndo alikuwa kama msaada wangu.
Na ulibahatika kujifungua mtoto, hebu tuambie kuhusiana na details za mtoto sasa ulivyojifungua mtoto wa jinsia gani, afya ilikuwaje, kilo na vitu.
Mimi nilijifungua mtoto alikuwa na kilo 3 na gramu 7 na alikuwa wa kike. Kilo ni za kawaida, maana nakwambia zikishuka sana anakuwa kama kilo 2 inakuwa tatizo.
Ulijifungua mtoto alikuwa na afya njema.
Ehe.
Hongera.
Asante.
Na turudi sasa kwa dada pale. Dada alivyokuja alilipokeaje hili swala? Labda alifurahi, alikupongeza, alikusema, alionyesha kwamba hakuwa na furaha kuhusiana na wewe kujifungua? Yaani hali yake ilikuwaje baada ya kuona kwamba uko leba na umejifungua mtoto wake?
Kwa hapo hapo huwezi ukamfika kwa haraka haraka kumwambia mtu mimi sijapenda, labda utafurahi, aidha utafurahi kisura, lakini aidha kwenye moyo hujapenda. Kwa hiyo mtu huwezi ukamjua. Kwa mimi nilivyoona pale kwa kawaida tu alifurahi. Nilivyotoka kule nikakaa wiki moja, siku 4, akasafiri akaenda mkoa, nikabaki peke yangu.
Rudi nyumbani sasa na mtoto.
Ehe, nikabaki.
Alikuuliza labda mtoto wa nani huyu na nini na vitu vingine kama hivi?
Aliniuliza kipindi chenye nilivyokuwa na mimba, ila sikumjua kwa sababu huyo mtu nilikuwa simjui.
Kwa hiyo ina maana kwamba huyu mtu tokea alivyokufanyia hiki kitendo ni kwamba hukuwahi kuonana naye tena, huja yani.
Sijaonana naye.
Na kwa upande wa dada umesema kwamba ulivyorudi nyumbani na mtoto akakaa siku 4, yeye akasafiri.
Alienda mkoani, mimi nikakaa pale.
Kakaa pale, nilivyokaa sawa, inibidi niendelee tena ile kazi ile ile kwa sababu sina tena pa kujitetea. Sina kazi, sina nini, inabidi mtoto avae, afuliwe. Hivyo nikaendelea
Na kazi ya udobi.
nafanya nafanya nafanya, napata riziki. Alivyofikisha mtoto alivyofikisha umri wa mwaka mmoja na nusu, nikatafuta kazi. Kazi yenyewe ilikuwa ya mama ntilie, ila ile hela kalikuwa karefu, kwa sababu kwa siku nilikuwa nalipwa kule nilikuwa 3,000, sasa pale nikawa nalipwa 4,000. Nikacheza mchezo wangu kila siku 2,000 na balance, 2,000 ya kula, 2,000 ya mchezo.
Na ni mwaka gani huo?
Mwaka huu
Mwaka huu, yani maana yake mwaka 2025.
nilianza kazi mwezi wa tarehe 2, kwa sababu tarehe 1 ilikuwa sikukuu. Tarehe 2 inakucha hivi naanza kazi.
Sasa hapo ulikuwa umeshakaa baada ya kurudi nyumbani na mtoto, ulikaa nyumbani na mtoto kwa muda gani bila kufanya kazi?
Nilikaa mwaka mmoja na nusu. Kwa sababu nilijifungua mwaka 2023 mwezi wa 6. Akawa maana mwaka 2024 ukafikisha mwaka 25, kabla hatujafika huko mwezi wa 12 ukafikisha mwaka na nusu, nikamwachisha. Kwa hiyo tarehe 1 inaingia mwaka huu ndo naanza kazi. Ilivyofika mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili nikaachana na kazi, inabidi nianze kwanza kumlea mwanangu. Nikaanza kumlea mwanangu mwezi wa pili, nikaa nauza biashara ya uji, hivyo najishughulisha na uji na uji. Sasa kitu ambacho kilikuja kunifanya tena ikanirudisha nyuma ni dada aliponifukuza akaniambia inabidi nimtafute baba wa mtoto, simjui. Kitu ambacho kilikuja kunisaidia.
Adelina, ngoja kwanza. Umesema kwamba baba dada kwanza alisafiri. Nakumbuka ulipoishia. Alisafiri, mlikaa siku 4 akasafiri. Wewe ulikuwa unaishije? Una kazi, una mtoto, ananyonya.
Mimi niseme kama kuna mama alikuwa ananishauri. Ile kazi ile ilikuwa niliyokuwa nafanya, niseme ndo nilikuwa najiwekea akiba.
Kazi ile ya kufua.
Ya kufua.
Kwa hiyo ulikuwa una akiba tayari ndani.
Nilikuwa na akiba. Nilikuwa na akiba. Dada alivyoondoka akaenda kule mkoa, alimaliza miezi 2. Akarudi, alivyorudi hapo alichokuwa anakula yeye na mimi ndo nilichokuwa nakula. Hivyo nikaishi nikaishi na ile kazi yangu ya udobi ikaendelea. Ina maana asipoacha nilikuwa napata chakula. Alivyoniambia inabidi uondoke. Hapo ndo niliogopa. Sina pa kukaa na mtoto, sijui nitaanzia wapi. Nikamrudia yule mama ambaye nilikuwa namfanyia kazi, yule wa kwanza.
Hapo ulipopata matatizo.
Nilipopata matatizo, wewe ndo msaada wangu wa kwanza. Nikaanza kumkumbusha kumbusha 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 kwa sababu tulikuwa tunapeleka chakula sehemu tofauti tofauti. Nikamwambia unakumbuka kuna siku nilikwambia, labda alichokumbuka kwamba nilikaa wiki 2 na kichwa kilikuwa kinaniuma, nilitoka kazini kichwa kikawa kinaniuma. Nikamuuliza unaikumbuka hiyo siku? Yule mama akaniambia ndio naikumbuka. Sasa nikamwambia wewe ndo msaada wangu, sina tena msaada. Akasema sasa nikusaidie nini? Nikamwambia naomba unitafutie ile namba ambayo nilienda kule nikatoka nakwambia kichwa kinaniuma. Unakumbuka ile siku nilikuwa nimepeleka oda ya nani? Yule mama alikuwa hajasahau, akasema ndio. Hiyo namba unaikumbuka? Akaniambia ndio. Bwana, ninachomshukuru Mungu, yule mkaka alikuwa hajabadilisha namba. Namba ilikuwa ile ile, alipompigia akapatikana. Kupatikana kwa sababu yule mbaba alikuwa Mchaga. Alivyopatikana nikamuelezea 1 2 3, na ile siku bwana ulivyoniacha nilikuwa na ujauzito.
Hesabu zile tarehe, tarehe akakadiria mtoto sasa hivi ana umri gani, ule ule. Inabidi tukutane hapo, inaelekea mtoto anakaribia miaka 2 5, inabidi hapo tufanye mpango. Mimi nilivyokutana naye sikusema kitu kingine wala nini, inabidi unisaidie huyu mtoto tunamleaje, na unaponiona kwa sasa sina pa kuishi, nisaidie huyu mtoto, mimi pa kwenda nitatafuta tu. Yule akaniambia mimi sasa hivi nina mwanamke na mwanamke nimefunga naye ndoa, kwa sijui tunafanyaje. Nikamwambia mimi inabidi unisaidie, na wewe ndio msaada wangu, sababu na wewe mtoto ni wa kwako. Akampigia dada yake, dada yake alivyompigia simu anafundisha zile shule za watoto kule Mbezi. Alivyompigia simu dada yake hakukataa, akauliza mtoto ni wa umri gani, akataja, akaja akamuona, basi wakakubali. Mtoto alikuwa anamfanana kabisa, kwa hiyo alikuwa hana jinsi ya kubisha kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, alikuwa anamfanana kabisa. Shangazi yake akamkubali huyo mtoto, dada yake ndo ambaye ni dada yake, akamchukua akawa anaenda naye shule. Kwa hivyo huwa naendaga kumuona saa nyingine ikiwa sina kazi namfuata mwanangu nakaa naye, maliza namrudisha, kwa sababu sijafika ule uwezo wa kukaa naye yule mtoto. Kusema mtoto atakula, atalala vizuri, bado sijafika hayo maisha.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba mtoto anakaa kwa shangazi yake.
Ehe.
Na vipi kuhusiana na mawasiliano kati yako wewe na baba wa mtoto yako vipi?
Kiukweli mimi niseme ukweli, hata ukiangalia kwenye simu yangu namba yake sina. Niseme ukweli. Kwa sababu mimi mtu ambaye nawasiliana naye, maana mimi najali mwanangu. Ehe, yule ambaye yuko na mwanangu ndo nampigia simu. Mwambia mtoto akiumwa wewe ni cheki muda wowote.
Oh. Na labda kwa sasa hivi labda unajisikiaje kuhusiana na baba wa mtoto, yani kwa wewe mwenyewe kama binadamu?
Mimi siwezi nikasema najisikia vibaya au najisikia vizuri, kwa sababu moja, cha kwanza ambacho nilikuwa sijafikiria ni kuzaa, kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Na kitu kingine mimi kwenye maisha yangu nilikuwa nafikiria, nilikuwa sipendi nizae mtoto huyu ni baba mwingine na huyu ni baba mwingine. Na ndo kitu mpaka hadi sasa hivi kilini, yani nakifikiriaga sana. Nikiondoka aidha naenda kuishi na mwanaume, je, haitakuja kutokana, aidha unaweza ukakuta unazaa mtoto na huyu, aidha ana uwezo, yule hana uwezo, na zenyewe zinakuwa changamoto kwa watoto. Kwa mfano, yani inakuja kama kwangu mimi, kitu ambacho kilinikuta na sitaki mwanangu kimkute, na ndo ninachokiona lazima kitakuja kutokea, kwa sababu mimi nimezaliwa kwetu, niseme kama baba tofauti, na ndo kimekuja kutokea kitu hicho, natokea kama kutengana, niseme kama natengwa na ndugu zangu. Kwa sababu wewe huwezi ukawa na ndugu yako ambao umezaliwa naye tumbo moja, alafu ukaja ukamtamkia maneno kwamba sijawahi kuzaliwa na wewe na sikujui na katafute wazazi wako. Huwezi ukasema hivyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaniumiza mpaka hadi sasa hivi, kitu ambacho nimekutana nacho na sitaki mwanangu kimpate. Kwa ndio hivyo nafikiriaga sana, sio kusema wanaume wanakosa. Hata sababu ukisema mimi nataka kuishi na mwanaume unampata, lakini hilo wazo ndo nafikiria, aidha umepata mwanaume hana uwezo, kule mwingine babake ana uwezo, kwa hiyo inakuja inatokea kama changamoto, huyu anasomea Kayumba, mwingine anasomea huko. Ndo maana najitahidi sana na namuomba Mungu Ili aidha hata nikipata kidogo niweze kuwaridhisha wanangu ambao nitakaowapata baadaye. Ndio kitu ambacho najitahidi sana kumuomba Mungu. Hata nikisema nimepata mwanaume niwe najua nina kazi na nilipa. Hata nikizaa mtoto naweza nikamjengea maisha fulani hivyo.
Labda kwa sasa hivi labda maisha yako yanaendaje, labda wewe mwenyewe una mpenzi na shughuli unazojihusisha nazo ni zile zile za awali au sasa hivi kuna biashara unafanya?
Kiukweli niseme ni kama kipaji ambacho nilipewa na Mwenyezi Mungu. Yaani niseme ni kama ndo kozi yangu, kwa sababu sijawahi kupata kazi tofauti na hiyo. Na kwenye maisha ni kama niseme ni kama siri yangu. Siwezi nikasema maisha yangu ni mazuri, ni mabaya, hivyo.
Katika haya yote ambayo umeyapitia, ni funzo gani labda ambalo wewe unahisi kwamba unahisi kwamba umepata funzo gani labda katika maisha ambacho umejifunza sana sana?
Cha kwanza kwenye maisha mimi ambacho nimejifunza kuwa na huruma na kuheshimu watu, mdogo na mkubwa. Na haidha ya hiyo, mimi mtu, yaani mtu ambaye anajaribu kujenga ukaribu na mimi, naiseme namuona kama ndugu yangu, kwa sababu huyu katumia muda wake mwingi sana kuongea na mimi, kuniuliza aizi unaishije, kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kupewa aidha kwa dada yangu kuniambia kwamba mdogo wangu, yani tumekaa tumejenga moja mbili tatu, tumeongea, aidha tumebadilishana mawazo, dada na changamoto hii hii na hii, hiyo kitu sijawahi kuiona. Kwa hiyo niseme kama huyo mtu ambaye anajitokeza kunipa nafasi, namuona sana kama ndugu yangu.
Na labda kitu ambacho unaweza ukasema kwamba unaweza ukawaambia mabinti wengine ambao wanakutazama sasa hivi, labda ni unawashauri nini labda ili wasipitie changamoto ambazo wewe umezipitia katika maisha yako?
Ni kuwa makini. Ni kuwa makini na kitu kingine, unajua changamoto hizi zote ambazo nimepitia, namshukuru Mungu. Nimekutana vishawishi vingi, nimekaa karibia miezi 2 sina kazi. Ukijaribu kuulizia kama nimuulize aidha mtu wa kiume, mimi ilifikia stendi, kuna mbaba mmoja nilimwambia naomba unisaidie kunitafutia kazi. Alichonijibu, kazi ipo, ila inabidi tukutane, yaani tushiriki, yaani ni kama tendo. Mimi nilivyomwambia, nilimwambia kitu kimoja, nikamwambia mimi yaani kama kazi ipo, kama hakuna, ila mimi kwenye hicho kitu siwezi, yaani siwezi kabisa. Kwa hiyo mpaka hadi sasa hivi yule mbaba hajawahi kunipigia mpaka hadi leo. Labda kingine ambacho namshukuru Mungu, niliweza kuwa na msimamo. Ningesema nisingekuwa na msimamo, kwa sababu unamuomba, unajaribu kumuuliza huyu, anakwambia nipe namba yangu. Akishachukua namba yangu anakwambia wewe si unataka kazi, inabidi tukutane ile kimwili, anakwambia na kazi yenyewe unakuta hakuna. Labda ndio hicho kitu niliweza kujiepusha nacho. Hata mwingine anakwambia njoo twende uchukue hela. Mimi nimelala njaa, yaani nimelala njaa, nimeshinda njaa. Yaani kuna siku nilishinda njaa siku hizi tatu, nalala njaa, nashinda njaa. Ila hicho kitu nilimshukuru Mungu na bado nikaishi na nikaendelea kuishi. Sijashawishika na wanaume kusema aidha nitoe mwili wangu nipate riziki. Labda kila siku mimi nilikuwa nazidi kumuomba Mungu, Mungu wewe ndo unajua, naishije naamkaje. Hivyo namshukuru Mungu nikapata ile ile kazi ambayo nilikuwa niliyotoka nayo huku ndo niliyopata hiyo hiyo. Inabidi niendelee na hiyo kazi ili niendeshe maisha yangu.
Kwa sababu niseme kama Mungu ndo hicho kitu alichonipa. Na kutokana ile changamoto niliyoipata ya ujauzito mpaka hadi sasa hivi sijapataga nia ya kurudi nyumbani, na nafikiriaga sana, nasema haidha nikirudi nyumbani nitaenda kukaaje na nitaenda kuishije, kwa sababu nilitoka nyumbani nikiwa sikai nyumbani na nikaja huku Dar. Je, nitarudi nitaenda kukaa? Na tena sasa hivi ndo naonekana kabisa nishakuwa kikwazo. Kwa hiyo hivyo nazidi kumwomba Mungu kitu ambacho nitakachokuwa nakifanya, nasema anipe riziki niweze kumsaidia mama yangu, sababu mamangu ndo msaada wangu, ndo ndugu yangu, ndo baba yangu hivyo. Kwa hiyo hivyo kwenye umesema umezungumzia mambo ya kupata mchumba, kwenye mchumba bado sijafanikisha kupata mtu sema nimekuwa naye kwenye mahusiano bado sijampata.
Na nyumbani umegusia ishu ya nyumbani. Je, nyumbani mama anafahamu kwamba sasa hivi una mtoto?
Mama anajua kwa sababu ndo maana mara ya kwanza nimesema hicho kitu kilivyojitokeza nilimuumiza sana mama yangu, alilia sana, aliumia, na mpaka hadi sasa hivi anazidi kunishauri nisishawishike hivyo, kama Mungu kweli yupo atakuja kukuletea mtu sahihi hivyo.
Na vipi kuhusiana na ndugu zako wengine nyumbani? Je, wanamsapoti mama au mama analalamika pia ndugu zako hawamsapoti?
Kiukweli mama anapitia maisha magumu sana na anapitia changamoto sana. Kuna niseme kama rafiki yake, ya kipindi hicho nilikuwa mimi sina kazi, sina chochote, yani nina hali ngumu, ananipigia simu kwamba naumwa na sina chochote, labda na mimi hiyo siku nimelala njaa. Hiyo kitu niseme ukweli, nilitoa chozi, nililia na nikasema kwa nini nakuwa hivi. Alinipigia simu kwamba naumwa na sielewi na nafanyaje na napataje ile dawa, yani kununua dawa, kwa sababu sina uwezo wa kwenda hospitalini, dawa za maumivu. Kuna kakaangu alikuwa anafanya kazi na hela kabisa alikuwa nayo, alikuja mama anampigia magoti kabisa, anamlalamikia, sina, unaponiona hapa ninaumwa na sina dawa. Yule mkaka alivyokuwa ananipa historia, labda mama alishindwa kuniambia, ile iliniuma sana. Alisema mimi niliyekuwa pale nilitoa chozi, nikachukua 10,000 nikamkabidhi mama yangu. Kweli hicho kitu kiliniuma sana, nilijiona niko ovyo sana. Haidha nasema mimi hawajaweza kunithamini kama ndugu yao, na wameshindwa kumthamini mama ambaye ndo mzazi wetu, na isitoshe ndo tuliokuwa naye, hatuna mzazi mwingine zaidi yake. Kwa hicho kitu kiliniuma sana, na siku zote ninatamani sana mamangu aje kuishi kwenye maisha ya raha, na ninazidi kupambana sana, hata nikilala nikiamka, naomba sana Mwenyezi Mungu azidi kunipa nguvu na azidi kunipa siku ili nikae nimsaidie sana mama yangu.
Kwa nini ndugu zako wanashindwa kumsaidia mama wakati ni mzazi wao? Kuna nini hasa ambacho kipo hapo mpaka inatokea hali kama hiyo wanamtenga?
Kwenye hicho kitu sijawahi kujua mtu nisema ambaye anamsaidia mama huyu dada yangu ambaye yuko pale Tegeta, kwa sababu mama anakaa na watoto wake,
Kwa dada yako tokea alivyokuambia kwamba uondoke ukamtafute baba wa mtoto uliye naye, vipi mahusiano yenu yako vipi mpaka sasa hivi?
Kiukweli mimi nilikasirika sana, labda mama alinipa ushauri, akakwambia wewe nakujua vizuri na nimekulea mimi, haujawahi kuwa na roho mbaya na hujawahi kumchukia mtu, na inabidi wewe jenga uhusiano na dada yako, jishushe, jifanye kama mjinga. Kwa hiyo hivyo nikampigia simu dada, nikaendelea mahusiano, yani kama imeisha nilipotezea, ila hicho kitu bado kinaniumaga sana kutokana kwa kile kitu alichonitamkia.
Pole sana. Yes. Na kwa sasa hivi labda kama kuna mtu labda anatamani kukusupport, ukiwa kama mwanamke ambaye sasa hivi unajipambania mwenyewe maisha yako, lakini pia vile vile unapambana kwa ajili ya huko baadaye familia yako, lakini pia una mama ambaye anakutegemea. Kama labda ikitokea mtu anatamani kukupa sapoti, unahisi kwamba ni biashara gani ambayo labda mwenyewe unataka usimame wewe mwenyewe ifanye, au labda unahisi kwamba mtu akikusapoti katika upande upi, wewe maisha yako yatakuwa nafuu, yatakuwa mepesi zaidi?
Kama kwenye biashara, aidha niseme kama urembo, mavazi, hizi cheni, saa.
Hiyo ndio biashara ambayo unatamani wewe mwenyewe kuifanya. Hii biashara ya unayoisema labda ulishawahi kujaribu kuifanya, na kwa nini umeona kwamba hiyo ndio biashara ambayo wewe inakuvutia zaidi?
Kwa sababu niseme kama Tanzania iliyojaa sana ni wanawake na isitoshe wanaume, je, anaweza akapita pale kafurahiwa na cheni, kapita pale kafurahiwa na saa, na mwanamke anaweza akapita pale akaona nguo nzuri, mwanaume hivyo hivyo akaona cheni, hereni hivyo.
Tamani ufanye biashara ya vitu kama hivyo ni mavazi na urembo. Okay, sawa sawa. Na kwa nini hujasema kwamba labda unatamani ufungue mgahawa wakati hiyo ndio biashara ambayo umekuwa na experience nayo kwa muda mrefu sana?
Mimi nimeifanya sana biashara ya mgahawa, najua hasara yake na faida yake, na ndio maana nimekuambia naijua. Ni at least kuendeleza biashara ni bora utafute kitu ambacho hakiozi. Ukisema naleta biashara ya mgahawa, biashara ya mgahawa unaweza ukauza chakula kikabaki, hiyo hasara, lakini nikileta kile vile haviharibiki.
Labda kwa wewe hapo Adelina, sasa hivi labda unatamani labda huko baadaye unatamani labda uishi vipi labda na watoto, kwa sababu umesema kwamba kwa sasa hivi uko na mtoto tayari, lakini pia wewe mwenyewe pia umepitia changamoto kama ulivyotuelezea kwamba umezaliwa lakini baba tofauti. Sasa kwa upande wa mtoto wako sasa hivi ukija ukipata mtu ambaye ni sahihi kwako akaamua kukuoa, mkapata watoto, umejipanga vipi labda kuhakikisha kwamba kile kilichokukuta wewe pia kiwakuti wanao kutokana na haya mambo ambayo tayari yameshatokea kwako?
Cha kwanza naomba Mwenyezi Mungu anipe mtu ambaye ni sahihi, kwa sababu na akiwa sahihi, sisemi kuwa sahihi kwa sababu niseme mwanaume anajengwa na mwanamke, hawana roho nyingi ya ile ya kusema ngoje ni yani ile kaba, wana kaba zao zile za asili, lakini sio hizi tamaa kama za mavazi. Aidha unaweza ukakuta katoka hapo nje kakutana mwanamke kavaa nanilii Kinguo kifupi kashamtamani. Aidha huko kutoka naye kuna viwili, kumwachia ujauzito, aidha kumwachia wewe mwanaume kumwachia virusi. Kwa hiyo kitu ambacho namuomba sana Mwenyezi Mungu akinipa mwanaume, kwa sababu kashakuwa mwanaume wangu, awe wa aina gani, kashakuwa mume wangu, awe ni mlevi, kashakuwa mume wangu ambaye mwanaume nimemkubali kuwa baba wa watoto wangu. Kwa ambacho namuomba nitazidi kupiga magoti na kumwombea mwanaume wangu ajiepushe na hivyo vishawishi. Kuhusika kwenye watoto, natamani sana niwe mshauri mzuri wa watoto wangu. Pamoja na mume wangu.
Tumezungumza mambo mengi hapa Adelina, labda kuna kitu ambacho wewe mwenyewe tu unatamani ukizungumze ambacho labda mimi sijakuuliza. Hebu unaweza.
Kama kitu gani ambacho nimesahau? Ndio hivyo tu, labda unaweza ukaniuliza na nikakujibu hivyo.
Kwa hiyo Adelina, wewe kwa sasa hivi umesema kwamba kwenye issue ya mahusiano umesema kwamba uchague, yani akiwa mlevi sawa. Sasa ukisema hivyo, si ndo utarudi tena kule kule tena matatizo mengi kuishi na mlevi na pia sio jambo dogo.
Hapana, sio hivyo, sijaimaanisha hivyo. Unaweza ukakutana mwanaume mnaoana akiwa vizuri, hajakuonesha ile tabia yake ya ndani kabisa, mimi yuko hivi na hivi. Unakuta mnavooana pale, mnavoingia kwenye ndoa, mwanaume anaanza kubadilika. Ehe, anaanza kubadilika, ndo anatumia, ndo maana nikasema mwanaume aidha anakunywa pombe, huyo huyo ushamchagua ndo mume wako wa ndoa. Labda ni kukaa kumwomba Mwenyezi Mungu, muangalie mume wangu anavyotoka anavyorudi, wewe wa kumlinda hivyo. Ndo maana wanasemaje, unapokuwa na mwanaume ndani, ndio maana nakwambia dua za wanawake Mwenyezi Mungu anazipokea mapema. Ndio maana nakwambia mwanaume ndani akiwa anagombana na mke wake, hata akitoka aweza akapata riziki. Ile pale unapotoka na wewe unakaa unamuomba Mwenyezi Mungu, mtangulie mume wangu, mlinde mume wangu, kwa sababu wewe ndo ulinipa. Mwenyezi Mungu anazidi kusikia hivyo.
Bwana, hapo kiukweli naona kwa leo tutaishia hapa. Tutafuta tena siku nyingine kwa ajili ya kuzungumza mambo mengine ya kimaisha zaidi. Tunashukuru sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru pia.
Naam, so mtazamaji wa Trend TV na Chile TV, bila shaka nadhani utakuwa umejifunza mambo mengi sana kupitia mahojiano ambayo tumeyafanya hapa binti Adelina ambaye ametuelezea visa vingi sana ambavyo amekutana navyo katika maisha yake kwa ujumla. Fahamu kiundani zaidi. Bila shaka utakuwa umejifunza vitu vingi sana lakini pia vile vile tunakupa nafasi pia kama una mchango wote wa mawazo unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.